Falsafa maarufu toka India aliyefuzu tuzo ya Nobel ya uchumi mwaka 1998 alieleza kuwa demokrasi ni adili la mahala pote. Kwa Kiingereza alisema kwamba democracy is a universal value. Ni adili la mahala pote ulimwenguni. Hata Mwalimu Nyerere pia alijenga hoja kuwa vijiji vya asili vya Tanzania vilifanya maamuzi yake kidemokrasia kwa mijadala chini ya kivuli cha mti na kufikia makubaliano baada ya kujadili masuala yanayohusu jamii yao. Ila alieleza kasoro kubwa ya demokrasia yetu vijijini ilikuwa kuwabagua wanawake katika shughuli za maamuzi. Lakini hili alikuwa katika Afrika tu. Nilikuwa nasoma sehemu ananikumbusha nchi ambayo ina demokrasi nzuri tu ya Uswisi, wanawake walipata uhuru wa kupiga kura miaka ya 1970. Yaani sisi Tanzania, wanawake wa Tanzania walipata uhuru wa kupiga kura kabla hata wanawake wa Uswisi. Msaada wa nchi za nje katika masuala ya demokrasia ya kuendeleza sio kushurutishwa au kuendeleza utamaduni wa magharibi, bali ni kujenga mshikamano wa kimataifa katika kufanikisha maadili mema. Natumia nafasi hii kutoa wito kwa balozi zote zilizopo nchini kushirikiana na Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania kuendeleza ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi itakayodumisha haki, maelewano, amani na ujenzi wa uchumi shirikishi utakaotokomeza umaskini wa Watanzania wote huku ukilinda na kuhifadhi mazingira. Mkutano huu, mgeni wetu rasmi atakuwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye atakuja kesho. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan.
Demokrasia ili nchi yetu iweze kuendeshwa kwa kufuata sheria, kuheshimu haki za binadamu na matunda ya uchumi wa Tanzania yaweze kuwafikia wananchi wote. Hivi sasa bado hatujafanikiwa kujenga demokrasia ya kweli. Tulikuwa tunapiga hatua kidogo kidogo, lakini hali halisi ya demokrasia iliporomoka sana katika kipindi cha awamu ya tano. Nyie wenyewe ni mashahidi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa. Mimi mwenyewe natambua wako wenye viti wa chama chetu waliokuwa wenye viti wa serikali za mitaa kwa muda wa miaka 10 walienguliwa, hawakupata fursa ya kugombea. Wengine waliambiwa hawajui kusoma na kuandika, watu ambao wamepata kuwa walimu wa shule. Vile vile uchaguzi mkuu wa 2020 ulikuwa ni kitendawili. Ukitazama historia ya chaguzi zote za vyama vya siasa, katika uchaguzi wa 1995 ukijumlisha kura za wabunge wa vyama vya upinzani walipata asilimia 40.5. Haidhuru hatukupata idadi hiyo ya wabunge kwa sababu ya utaratibu wetu wa first past the post, au mtu anayeongoza kwenye kura ndiye anayetangazwa mshindi, lakini palikuwa na wabunge wa upinzani kama asilimia 20 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika idadi ya wabunge 232, chama cha CCM kilikuwa na wabunge 186 na wabunge wa upinzani walikuwa kama 46, sawa na asilimia 20 ya wabunge wote. Lakini katika uchaguzi wa 2020 au tukianza na uchaguzi wa 2015, vyama vya upinzani vilipata wabunge 68 kati ya wabunge 257 wa wakati huo. Lakini uchaguzi wa 2020 vyama vyote vya upinzani vilipata wabunge 8 kati ya wabunge 264. Kwamba Tanzania bara vyama vyote vya upinzani vilipata wabunge 2 kati ya wabunge 214. Toka tumeanza uchaguzi, mkoa wa Kilimanjaro kwenye kila uchaguzi ulikuwa unatoa wabunge toka vyama vya upinzani. Lakini 2020 hakuna hata mbunge mmoja wa chama cha upinzani kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Ni wazi kabisa hii ilikuwa tsunami ya uchaguzi. Na hii jina hili la tsunami ya 2020 alilitoa mtani wangu rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, akasema 2020 hii ni tsunami. Sasa hali hii si njema, na kwa kweli nilipokuwa natazama baada ya 2020 nilikuwa naona kidogo kama giza huko mbele, lakini binadamu ndo tulivyo hivyo. Sisi tunapanga yetu Na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Baada ya rais wetu mpendwa kufariki, jambo moja ambalo lilitupa faraja ni kwamba zile taratibu za kikatiba zilifuatwa. Na hili sio jambo dogo. Nchi nyingi pakitokea msiba kama huo, taratibu za kikatiba zinaweza zisifuatwe. Lakini nchini petu taratibu za kikatiba zilifuatwa na Rais Samia Suluhu Hassan akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wanatania kwamba labda ameokota embe ya dodo chini ya mpapai, lakini ndivyo taratibu za kikatiba zilivyo na katiba ilifuatwa kama inavyostahiki. Na kauli zake zilitupa matumaini alipokuwa anasisitiza kwamba hii ni nchi yetu sote. Na kwenye hotuba yake aliyoitoa anapozindua bunge, hotuba yake ya kwanza bungeni, alieleza kwamba demokrasia ni muhimu sio tu kwa kulinda haki za binadamu, lakini demokrasia pia ni nyenzo ya kujenga uchumi na kuleta maendeleo. Kwa hiyo tulipata matumaini makubwa. Sisi katika chama cha CUF tulitoa hata ushauri tarehe mosi Aprili 2021 kumshauri Rais Samia Suluhu Hassan aweze kujiwekea lengo lake binafsi kwamba akimaliza kipindi chake cha uongozi aweze kupata tuzo la Mo Ibrahim la kuendesha nchi kidemokrasia, kulinda haki za binadamu, kuwa na utawala bora, kupambana na rushwa na kukuza uchumi shirikishi unaopunguza umaskini wa Watanzania. Kauli zake zimekuwa nzuri sana. Hata kwenye mkutano wetu tulioufanya Desemba 15 mpaka 17, 2021, ambao rais alikuja kuufungua, alitueleza kabisa kwamba hakuna chama ama mtu mwenye hati miliki ya nchi yetu, kwamba hii ni nchi yetu sote. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa pamoja kuweza kuijenga nchi ambayo kila mmoja ataona haki zake zinalindwa. Wote tulifarijika na tulitoa maamuzi katika mkutano huo ulioongozwa ama ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa na Ofisi ya Msajili kwamba tuweze kuendelea na mchakato wa kupata katiba mpya, tuweze kuwa na utawala bora, tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi, vyombo vya dola vitende haki na vionekane vinatenda haki, tupambane na rushwa. Kwa hiyo mambo mazuri tuliyajadili, lakini baadaye imechukua muda kikosi kazi kilipoundwa kuweza kuyakamilisha haya, na ripoti yao ilitolewa baada ya miezi 10. Lakini TCD pia iliitisha mkutano wa kujadili hali ya kisiasa katika nchi yetu. Mkutano huo ulikuwa ni mkutano wa kitaifa wa maridhiano, haki na amani ambao ulifanyika tarehe 5 na 6 Aprili 2022. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa, mkutano huo ulitoa mapendekezo na kuyafikisha serikalini uanzishwe mchakato wa marekebisho ya sheria za uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar, na kwamba ilijadiliwa rasimu ya mswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi na kufikishwa serikalini. Vile vile ilijadiliwa rasimu ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ili sheria ya vyama vya siasa kama ilivyopitishwa 2019 irekebishwe kutoa uhuru zaidi kwa vyama vya siasa kuweza kufanya kazi zake za kujenga demokrasia. Vile vile katika andiko lake Rais Samia alilitoa kusherehekea miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, alisisitiza sana maswala au falsafa yake ya R4, reconciliation, yani maridhiano, resilience, kunyumbulika, lakini inatafsiriwa zaidi kama ustahimilivu, reform, mabadiliko, na rebuilding, kujenga upya. Haya yote ni mambo ambayo yanatupa matumaini, lakini tatizo ni kwamba zile taratibu za kubadili sheria, kujenga asasi za kulinda demokrasia zimechukua muda mrefu kutekelezwa. Kwa hiyo madhumuni ya mkutano wetu huu leo ni kuweza kuyatazama yale mapendekezo yaliyotolewa katika mkutano wa TCD wa Aprili 2022, lakini vile vile mapendekezo ya kikosi kazi na kuona namna gani mambo hayo yanatekelezwa, utekelezaji umefikia wapi, ili uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 uweze kuwa ulio huru na wa haki na unaokubalika na Watanzania wote. Katika kikao chetu hiki tutatathmini hali ya demokrasia nchini, mafanikio, changamoto na nini kifanyike kuelekea uchaguzi wa 2024 na 2025. Tutatathmini utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa maridhiano, haki na amani na mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais yaliyowasilishwa Oktoba 2022. Tuweze kupata mapendekezo ya kujua namna gani kama sisi wadau tutakavyoweza kuihamasisha serikali kuzingatia mapendekezo yetu, hususan wakati wa kikao cha bunge cha Septemba 2023. Pia tuwe na makubaliano kuhusu mapendekezo na mkakati wa uchechemuzi, namna gani mambo haya yaweze kuingia katika jamii, yaweze kukubalika na yaweze kuweza kuhakikisha kwamba serikali inayatimiza. Mada nne zitawasilishwa katika mkutano huu. Mada hizo zitakuwa tathmini ya hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa 2024 na 2025, tathmini ya hali ya ushiriki na ushirikishwaji wa makundi maalum katika michakato ya kidemokrasia nchini, utekelezaji wa maazimio ya Kongamano la Maridhiano, Haki na Amani na mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, na nini kifanyike kuboresha mifumo ya kidemokrasia kuelekea uchaguzi wa 2024 na uchaguzi wa 2025. Ni matumaini yangu tutakuwa na mjadala wa wazi na wa kina wa kujenga hoja kwa madhumuni ya kupata mapendekezo muafaka ya kuweza kuyawasilisha serikalini kwa utekelezaji. Kwa hiyo tuwe huru katika majadiliano yetu na tuwe wavumilivu, lakini pia tutumie lugha ambazo ni nzuri. Unajenga hoja, hoja inaweza kuwa haikubaliki na mwingine, lakini uijenge hoja hiyo katika lugha ya kistaarabu, ili tukitoka hapa tuweze kutoka na mapendekezo ya pamoja ambayo tutayawasilisha serikalini na kuweza kuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba mapendekezo hayo hatimaye yanatekelezwa. Muda wetu ni mfupi, uchaguzi lazima ufanyike 2025.
Kama mambo haya yangeanza kutekelezwa baada tu ya kongamano la Desemba 2021, tungeweza kuwa tumefika mbali. Lakini mengi bado haijaanza kutekelezwa kwa vitendo. Kwa hiyo tufanye mjadala mpana na tuweze kutoa mapendekezo yetu kwa uhuru. Na naamini kwamba tulipokuwa tunakutana Dodoma Aprili, palikuwa na mshiriki kutoka Kenya. Alipotusikiliza tunapambana na tunahojiana, akatueleza, nyi wa Tanzania wakati mwingine hamjui mambo mlionayo. Nyie mna bahati, mna msimamo na mna umoja wa kitaifa ukilinganisha na nchi jirani. Pamoja na matatizo yote tulionayo, tuweze basi kutumia umoja huu wenye historia ndefu kujenga kitu ambacho kitaturidhisha, kitawaridhisha Watanzania. Hakuna chama ambacho kina hati miliki ya nchi hii. Demokrasia ndiyo iwe na hati miliki ya Tanzania. Nchi moja, vyama vingi. Baada ya kusema maneno machache sana,